Hatimaye nimerudi tena Kaka Jambazi on Air. Kabla yote ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu ya Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Leo nipo live hapa na mtaalam HP Classic. Leo tunakwenda kuchambua mambo mengi sana kuhusiana na industry ya muziki, jinsi inavyokwenda. Vipi bwana?
Ase fresh kabisa, inakuwaje?
Aise, mzuka sana. Mambo anasemaje?
Ase poa kabisa.
Kama nilivyokuambia kwamba leo tunakwenda kuchambua kuhusiana na game ya mziki inavyokwenda. So mimi kitu cha kwanza ningependa kwanza tuanze na mada ya wasichana, wanawake.
Kweli.
Kwa nini wanawake wengi sana wapendi kujihusisha sana na mambo ya mziki?
Yeah, hiyo ni changamoto ambayo tunaipata katika jamii yetu ya Kikongomani au jamii yetu ya watu ambao wanaongea Kiswahili, kwa sababu ninaposema Kongomani kabla nitakuwa naegemea upande na watu wengi sana wanatufuatilia upande wa ambao wanaongea Kiswahili ambao wametoka East Africa.
Ndio, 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 ndio.
So naweza kusema kwamba utamaduni wetu ni kwamba inakuwa kama vile upande wa wanawake hawataki kuwaruhusu kuingia katika masuala ya muziki, masuala ya igizo, masuala ya media, wanakuwa wanaruhusu kuingia tu kwenye kwaya, na hii hapa inakuwa inarudisha sana hii community yetu nyuma sana.
Yes. Mm. Mm-hmm.
So kama mtoto wako ana kipaji, lazima mwachie ili afanye mambo mengine ambayo anabidi afanye katika kipaji chake, lazima afuatilie zile ndoto zake.
Ndio,
So itakuwa ni kitu ambacho kitasaidia sana kuweza kukuza hii tasnia yetu ya habari, tasnia ya muziki, yani sanaa kwa ujumla.
ndio. Mm.
Yes.
Aise, kwanza mi niongezee kwanza hapo kuhusiana na hicho kitu kwa sababu mimi nikiangalia kabisa wazazi wengi wanafikiri kwamba watoto wakiingia kwenye tasnia ya mziki, vitu vya utangazaji, vitu kama vya maigizo, wanaona kwamba sio kipaji, wanaona kwamba wanakwenda kuharibika, yani wanaenda kuwa kama ni mwanamke, yani anakuwa malaya kabisa, yani atakuwa hasikiki tena, aliko hawasikii wazazi, mambo yanakuwa mengi mengi sana.
Kweli.
So mimi nahisi kwamba wanahisi hivyo kwamba mwanamke kwamba hawezi kujihusisha na mambo kama hayo, so mwanamke anatakiwa kae tu nyumbani aolewe, na kama mwanamke ana kipaji, kiukweli hatakiwi, hauwezi ukamzuia kwamba usifanye hichi kitu fulani.
Kweli.
Maybe labda yeye ndo anaweza kuja kusaidia familia, na you never know, haujui bahati inatokeaga wapi. So mimi ningependa sasa kuwasihi wazee wetu kama wanatusikia, waache kuwazuia wanawake, kwa sababu wanawake nao pia ni kipaumbele, na bila kazi bila wanawake waga iendi kabisa. That's why kazi nyingi waga zinakwama sana kiukweli kuhusiana na wanawake kukosekana sana kwenye kazi hiyo.
Kweli.
So wewe unahisi nini kuhusiana na hicho kitu? Labda una maoni mengine?
Kweli. Wana makisio wazazi kutoka kusema kwamba let's say mtoto wangu wa kike akiingia katika muziki sijui atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa na tabia mbaya.
Mm, ndio. Mm,
Nafikiri sio kweli, kwa sababu kuna ukiangalia katika uhalisia kuna baadhi ya wanawake ambao ni wasanii wakubwa sana, let's say wakina Beyonce, wakina Rihanna wamefanikiwa kabisa, wana pesa kubwa sana katika let's say katika familia yao kuna mtu ambaye amepata hizo pesa.
mm. Ndio, ndio.
So ni moja kati ya kipaji ambao walikipata na wakakionyesha.
Kweli kabisa.
So mtu kubadilika kuwa na tabia mbaya inategemea na mtu huyo na tabia yake, kwamba hata mtu anaweza kuwa asifanye mziki na akawa na tabia mbaya.
Mm, mm.
Ndio maana hata mtaani unakuta watu wanavuta bangi, wanafanyaje, sio wana mziki wala sio wa nani, ila wanavuta bangi.
Kweli kabisa. Yes, yes.
So nafikiri kwamba tabia ya mtu waga ni yake mwenyewe, lesa ameumbiwa nayo, ila sio kwamba eti mziki wala nini au kitu fulani kitambadilisha mtu.
Eh, kweli. Mm,
So kama mtoto wako ana kipaji, mzazi wote ambao anatusikiliza, ni vyema kabisa kuweza kumwachia aweze kuonyesha kipaji chake ambacho amejaliwa, kwa sababu kipaji hicho amejaliwa na Mungu, sio kwamba eti kimekuja tu from nowhere.
ndio. Mm.
So inabidi kuangalia sana hiyo jambo ambayo hapo ya kipaji nini.
I say.
So ni kitu ambacho nakikazia sana kwa wazazi waweze kukiangalia kwa umakini zaidi.
Ndio, ndio.
Yeah.
I say. Na pia tuongelee kwanza kuhusiana na tuzo. I say, wewe ni mdau ambao unafuatilia muziki vizuri, na vilevile ni mwandishi wa habari.
Kweli. Kweli.
Tuongelee kwanza kuhusiana na tuzo, maana wasanii wengi sasa ile A-list wanajitoa sana kwenye mambo ya tuzo. Wewe unahisi ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na tuzo kama unavyoona wewe kwa macho yako na akili zako na jinsi unavyofuatilia mambo ya tuzo?
Wanakuambia siku zote lisemwalo lipo na kama alipo linakuja. Wasanii wengi wana complain sana kwamba hizi tunzo kuna kama vile mambo fulani ya kikoloni ambayo yanafanyika katika hizi tunzo, kwamba unakuta mtu anafanya vizuri ile sana, mashabiki zake wamemsupport, wamepiga kura, alafu mwisho wa siku anakuja kupewa mtu mwingine tuzo ambaye watu labda wamfahamu huyo mtu.
Naam.
Sasa wasanii wanakuwa na mbona hivi, unakuta sometimes wanalipia tiketi zao, wanatoka sehemu, wanawahakika kwamba mimi hizi tunzo naweza kuzipata. Hasa anakosa hizo tunzo, inakuwa ana mind, mbona anaenda sehemu afu ananifanyia figisu, najitoa basi. So nafikiri kwamba wenye watoaji wa tunzo pia wanaangalia yani tunzo wanatoa kwenye haki, kwamba msanii ambaye anatakiwa kupata hiyo tunzo apewe tunzo, yule ambaye hatakiwi kupewa basi asipewe, haijalishi kwamba ni rafiki yako au ni mtu gani. So nafikiri watoaji wa tunzo kama wanataka utoaji wa tunzo uwe mbali, ufike mbali zaidi, inabidi waangalie kwanza ukweli, yani wasimamie kabisa katika ukweli, sio kwamba wapindishe pindishe mambo. So yeah,
Yeah, na vile vile kwanza kuhusiana na hicho kitu, kuna kile ambacho wanaangalia kwamba msanii amepata kura nyingi sana, wanamweka kwenye nini, kwenye kuchukua kwenye tuzo, yes, kwenye tuzo.
kweli kwenye tunzo.
So ukiangalia kwamba kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana, wanafanya vizuri sana ila hawana mashabiki wengi ambao wanaweza kawachagua labda, lakini amefanya vizuri sana.
Mm.
So inafikia kipindi, ikifika kipindi cha tuzo wanampatia mtu mwingine kwa ana mashabiki wengi, wamemchagua watu wengi na hajafanya vizuri kwa mwaka, wala utakuta ametoa audio au only one video yani, na inachukua tuzo.
Yes. Mm.
Unajua hiyo kitu inauma sana kiukweli. That's why wasanii, unaona wasanii wakubwa wanapenda kujiengua sana kwenye mambo cause labda kuna uonevu kidogo ambao unafanyika huko, labda hatujui nini ambacho wanaangalia zaidi sana, nini ambacho wana base.
Kweli kweli.
So mimi siwezi kuwalaumu sana, ila wawe naangalia, wawe na kitu ambacho wanatakiwa wanachunguza kabisa.
Kweli kweli
Je, msanii amefanya nini?
kweli
Amefanya kazi ngapi? Amefanya collaboration ngapi? Na je, mziki wake umepokelewa kiasi gani? Na ukubwa wa kazi ambao ameufanya.
kweli.
So mimi naona hicho kitu kitawasaidia sana kwenye kazi ambazo wanazifanya. Kwa like so wanachukua tu kwa sababu mtu amepata kura nyingi, so hawataki kuchunguza kwamba amefanya kazi gani, vitu kama hivyo wanamweka pale. So hivyo hicho kitu kabisa, mi ningependa sana labda hicho kitu akigeuze. Labda wewe kwa maoni yako unaonaje?
Kwanza kabisa wangetoa, ilikuwa inabidi watoe vigezo kwamba tunaangaliaga hivi, kama huyu msanii alifanya hivi alifanya hivi, ndio tunaangalia kwamba huyu ndo msanii